Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Naomba ukae pamoja nami mtoto wako na mtumishi wako, ukanijalie kusema neno lako vile inanipasa kulisema katika ufunuo wote na maarifa yote ya mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni somo pana sana sana, lina vitu vingi sana. Najua umejifunza kuhusu imani sehemu mbalimbali, lakini uwe na uhakika hata robo inawezekana hujafikia bado, kwa sababu imani ni somo pana sana, lina vitu vingi sana. Kila siku ukijifunza lazima utakutana na vitu vipya. Haleluya! Sasa jambo la kwanza ambalo nataka tuliangalia hapa, jambo la kwanza unaweza kaandika namba 1. Kitu chochote ili kiweze kufanyika na kufanikiwa unahitaji kuwa na imani. Kitu chochote ili uweze kukifanya na kufanikiwa unahitaji kuwa na imani. Kwa lugha nyingine, watu wote unaowaona kwenye Biblia waliofanikiwa walitumia imani. Mafanikio waliokuwa nayo hayakuja tu hivi hivi. Kuna imani ilikuja kwenye maisha yao kwanza, ikawasaidia kupata hayo mafanikio. Kwa hiyo as long as waliotutangulia walitumia imani kufanikiwa, na sisi ili tuweze kufanikiwa hapa ulimwenguni tunahitaji imani. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 21, nitaruka alafu nitaenda kusoma mstari wa 32 na wa 35. Neno la Mungu linasema, kwa imani Yakobo alipokuwa katika kufa akambariki kila mmoja wa wana wa Yusufu, akaabudu akiegemea kichwa cha fimbo yake. Alafu mstari wa 32, Luka sasa mstari wa 21, naenda mstari wa 32. Alafu anasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideon na Baraka na Samson na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni, wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa. Haleluya, haleluya. Ukisoma hiki kitabu cha Waebrania ile sura ya 11, kasome yote kama utapata nafasi, utaangalia kila shujaa yeyote unayemjua kwenye Biblia, aliyomo kwenye Biblia, unakuta alifanya kile kitu alichowahi kukifanya, sio kwa nguvu zake. Kitu cha kwanza ambacho alikuwa nacho ni imani. Kwa hiyo ili uweze kufanya kitu chochote kikubwa na kikaleta mafanikio kwenye maisha yako, kitu ambacho unatakiwa kukitafuta ni imani. Kwa sababu Biblia inasema kabisa hapa kwamba hawa jamaa, anasema kwamba hawa jamaa ambao kwa imani walishinda milki za wafalme. Maanake hawa jamaa walienda kupambana na falme wakazishinda. Sio walizishinda tu kwa sababu wanajeshi, no. Biblia inasema kwa imani walishinda milki za wafalme. Maanake walinyang'anya falme za watu. Sio kwa sababu tu ya jeshi, kwa sababu ya imani. Lakini Biblia inasema kwamba walitenda haki. Kumbe hata kutenda haki unahitaji imani. Haleluya. Haleluya. Anasema walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba. Kwa hiyo usijaribu kufunga kinywa cha simba kama una nini? Haleluya. Yes, usijaribu kufunga kinywa cha simba kama una imani, kwa sababu hakitafungika. Haleluya. Mtanielewa tu soon, mtanielewa tu. Haleluya. Alafu anasema walizima nguvu za moto. Hao kina nani? Kina Daniel. Walizima nguvu za moto. Kumbe kina Daniel walipoingia kule kwenye tanuru, kilichofanya nguvu za Mungu ziingilie kati na kuzima nguvu za moto ni imani waliokuwa nayo. Ni imani waliokuwa nayo.
Alafu anasema walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita. Maanake kumbe kuna watu ukiwasoma kwenye Biblia unaona walikuwa wanapambana na majeshi. Wewe ukiangalia unajua labda tu kwa sababu wana nguvu. No, nyuma yao kulikuwa na imani. Msisitizo wangu kwenye hili somo, msisitizo wangu kwenye pointi ya kwanza, hakuna chochote ambacho unaweza kukifanya hapa duniani kama Mkristo na kikafanikiwa kwa ukubwa ule unaotakiwa kama hauna imani. As long as unataka kufanya jambo fulani, tafuta kwanza kuwa na imani kwenye hilo eneo. Tafuta kwanza kuwa na imani. Tafuta kusikia Mungu anasema nini, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Kwa tafuta neno la Bwana kwenye hilo jambo, alafu kuwa na imani, alafu then kafanya. Biblia inasema kwa imani tunashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Haleluya. Twende pointi ya pili. Twende pointi ya pili. Labda tu nikuelezee kabla hujaandika pointi ya pili. Imani ilimwezesha Habili. Ukisoma ile Waebrania yote utaona. Imani ilimwezesha Habili kutoa sadaka bora. Lakini imani ilimwezesha Nuhu kujenga safina. Biblia inasema kwa imani. Fungua kitabu cha Waebrania tena, kuonyesha huo mstari. Waebrania sura ile ya 11. Waebrania sura ya 11. Tanzia ule mstari wa kwanza, nitasoma tu haraka haraka mistari michache. Anasema basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Alafu anasema ule mstari wa 4, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa imani ilimsaidia Habili kutoa dhabihu iliyo bora. Kwa hiyo ukitaka kutoa dhabihu iliyo bora, tafuta kwanza imani. Lakini pia anasema kwa imani Henoko alihamishwa asione, alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Kwa hiyo kilichomsaidia imani kwa nani Henoko kuhamishwa nayo ni imani. Lakini pia unasoma ule mstari wa 5 anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Alafu ule mstari wa 7 anasema kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina. Kwa hiyo kilichomsaidia Nuhu kuunda safina ni imani. Kama na wewe kuna safina yako unatakiwa kuitengeneza, you need nini? Hallelujah. Unahitaji imani. As long as kuna safina unataka kuitengeneza, unahitaji imani. Unahitaji imani. Kwa hiyo unaona imani ilimwezesha Nuhu kujenga safina, lakini imani ilimwezesha Ibrahimu kuhama mji. Kuhama mji. Imani ilimwezesha Sara kupata mtoto akiwa mzee. Imani ilimwezesha Isaka kumbariki Yakobo na Esau. Imani ilimwezesha Musa kuwatoa wana wa Israeli. Imani ilimwezesha Rahabu kutoangamia, Rahabu yule kahaba. Kwa hiyo chochote walichofanya watu wakuu kwenye Biblia waliweza kuvifanya kwa sababu ya imani. Sasa andika pointi ya pili. Tatizo kubwa la Wakristo wengi sio kutokuwa na imani, ila ni kuwa na imani haba au imani chache. Tatizo la Wakristo wengi sio kutokuwa na imani. Hilo sio tatizo la Wakristo wengi. Tatizo la Wakristo wengi ni kuwa na imani chache, ni kuwa na imani ndogo. Mimi najua hapo kuna vitu ambavyo unatamani Mungu akufanyie havijafanyika bado, lakini sio kwa sababu hauna imani, no, ila kwa sababu una imani chache. Ukisoma Biblia utakuta mara nyingi sana Yesu alikuwa anawalalamikia wanafunzi wake. Anapowalalamikia hakuwa anawaambia kwamba nyinyi hamna imani, Alikuwa analalamikia enyi wa imani haba. Haleluya. Mwambie ndugu yako au jirani yako kwamba tatizo sio kwamba una imani, tatizo ni kwamba una imani ndogo. Yaani kalili hicho kitu sio kasahau. Haleluya.
Kwa hiyo hapo ulipo umekwama, hapo ulipo sio kwa sababu huna imani. Imani unayo, ila tatizo ni ndogo. Ukisoma Biblia, neno la Mungu linasema Luka mstari wa 17, sura ya 17 mstari wa 5. Mitume wakamwambia tuongezee imani. Maanake hao jamaa walikuwa na imani, ila wanaona kwa imani tulionayo ni chache, Yesu tuongezee. Huwezi kusema umuongezee mtu ambaye hakuwa nacho kabisa hicho kitu. Haleluya. Haleluya. Alafu kitabu cha Mathayo, Mathayo 8 mstari wa 26. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Yesu, wewe kasome kwenye Biblia yako utashangaa sana. Mara nyingi sana Yesu akianza kuongelea swala la imani na wanafunzi wake, alikuwa anawaonya kwamba nyie mna imani haba. Sio kwamba mna imani, mna imani haba. Hata alipokuwa amewakuta wanafunzi wanakemea lile pepo litoke, hakuambia kwamba hawana imani. Walikuwa wana imani, ila imani haba. Utanielewa vizuri sana, vizuri sana. Haleluya. Wengi sana wana imani ya kwanza, lakini hawana imani ya kusonga mbele. Wengi sana wana imani ya kwanza, lakini hawana imani ya kusonga mbele. Na najua tunaikumbuka ile habari ya Yesu na wanafunzi wake alipoambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Huoni wakibisha? Maana walikuwa wana imani kabisa, wakaanza safari. Huoni kabisa wakibisha, wakaanza safari. Sasa angalia upepo ulipotokea, zoruba ilipotokea, kitu gani Yesu akawaambia? Biblia inasema hiyo sura ya 8 mstari wa 26, tutasoma tu mstari mmoja pale. Anasema sasa baada ya wale wanafunzi kuanza kupambana na maji, maji yanajaa kwenye boti yao, wanapambana, Yesu amelala, wanapambana na yale maji. Baadaye wakaenda wakamshtua, Bwana mkubwa, tunaangamia. Yesu akaamka akaukemea ule upepo. Alafu kuna kitu akawaambia. Akawaambia hivi, akawaambia mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Hawa jamaa walikuwa na imani wanapoondoka pwani. Wangekuwa hawakuwa na imani wasingeondoka pwani. Lakini imani yao ilikuwa ni chache kulingana na safari walionayo. Unaweza ukawa na imani ya kuanza biashara, lakini usiwe na imani ya kuendelea na hiyo biashara. Haleluya. Unajua vitu vingine unajifunza by experience, eh? Unajifunza by experience. Hivi vitu na mimi nimejifunza by experience. Siku zote shetani aliyeonekana katika kitabu cha Ufunuo sio shetani aliyeonekana katika kitabu cha Mwanzo. Haleluya. Kwenye kitabu cha Mwanzo anasema ni nyoka. Kwenye kitabu cha Ufunuo anaitwa dragon, joka. Wakati unaanza ulikuwa unapambana na nyoka. Kwa hiyo imani uliyokuwa nayo ilikuwa ni saizi kabisa huyo nyoka. Lakini mwishoni mwa safari hutapambana na nyoka, utapambana na joka. Unahitaji imani yako ikue kiwango cha kupambana na joka. Mungu anisaidie uelewe hapa. Wengi tunaanza safari kwenye maisha yetu. Unapoanza biashara huoni shida yoyote, huoni tatizo yote, na ile imani yako ulionayo inakusaidia, lakini katikati kuna shida kubwa. Kwa hiyo wakati shida kubwa inaongezeka, kumbuka nayo kuongeza imani yako. Roho Mtakatifu anisaidie. Nasema hivi, wengi sana matatizo yanaongezeka kwenye maisha yetu, lakini imani haiongezeki. Unatumia the same imani uliyokuwa umeanza nayo kupambana na matatizo yale yaliyoongezeka. Usitumie imani ile ile ulioanza nayo kupambana na matatizo makubwa zaidi. Usitumie imani ile ile uliyokuwa unatumia kupambana na nyoka kuja kupambana na joka, kwa sababu hiyo imani ni ndogo. Haleluya, haleluya, haleluya. Imani iliyonisaidia mimi kuja hapa Mwanza kuanza huduma kama hivi sio imani inayotakiwa kunisaidia mimi kuendelea na huduma hivi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nikitumia ile ile imani kwamba kama Mungu alinisaidia kwanza basi atanisaidia na kuendelea, hakuna. Wengine wananishangaa. Nasema hivi, natakiwa kutafuta imani nyingine, kwa sababu hata nguvu za giza nilizokuwa napambana nazo kwanza sio hizo nguvu za giza nitakazopambana nazo wakati naendelea, nyingine zitakuja. Sikiliza, katika ulimwengu wa roho kuna nguvu za giza ambazo zimejipanga kuzuia tu wewe kuanza. As long as umezidefeat hizo kwa imani uliyokuwa nayo, usifikiri utatumia imani ile ile kupambana na nguvu za giza zinazokuzuia wewe kuendelea. Okay, mtumie mfano huu. Nguvu za giza zinazokuzuia wewe kuanza ndoa sio nguvu za giza zile zile zitakuzuia wewe kuendelea na ndoa. Imani uliyotumia kuingia kwenye ndoa sio imani hiyo hiyo unatakiwa uitumie kuendelea kwenye ndoa. Unahitaji imani nyingine. Wakati unatafuta kuoa au kuolewa, ulikuwa unatafuta ufahamu, hivi naombaje ili nipate mme nipate mke? Ulikuwa unatafuta ufahamu, ushauri hapa na pale, lakini toka umeingia kwenye ndoa huna habari kabisa na kujifunza masuala ya ndoa. Alafu you expect upinzani ukija ushinde. No. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo imani yako inatakiwa kukua kulingana na hatua uliopo. You must grow. Haleluya. Lazima ukue. Imani unayotumia kuanza kitu sio hiyo hiyo imani unatakiwa itumie kuendeleza hicho kitu. Hawa jamaa walikuwa wana imani kabisa. Yesu amewapa neno, tuvuke mpaka ng'ambo. Wamepanda boti, imani yao imewasaidia kuanza, lakini katikati ya ile bahari wamekutana na upepo. Siku zote ukitaka kujua huna imani ya kutosha kwenye hiyo safari yako, subiri upepo uje. Haleluya. Kwa hiyo siku zote unatakiwa ujifunze kwamba as long as nina hii safari, kama nina hii safari natakiwa pia kuendelea kuongeza imani yangu, kwa sababu sijui katikati nitakutana na kitu gani, ili kama kuna upinzani utainuka hapa katikati, imani yangu iwe sawa na lile tatizo. Okay. Si tunajua ile story ya wanafunzi wa Yesu. Yesu aliwapa mamlaka wanafunzi wake, akawaambia katoe pepo mkaponye wagonjwa. Na walikuwa wanatoa pepo wanaponya magonjwa. Walikuwa wanatoa, wanafanya hivyo. Kwa hiyo walikuwa na imani. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna siku walikutana na ngoma nyingine. Waliomba yule mtu afunguki. Waliomba yule mtu afunguki. Tatizo ni nini hapa? Kama mara kwanza tuliomba huyo akafunguka, kwa nini this time afunguki? Kuna shida gani? Yesu alipotokea akawaambia nini? Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa hiyo walikuwa na imani, lakini ile imani waliokuwa nayo haikuwa kubwa kiasi cha kuweza kupambana na lile pepo. Imani ya kutoa jini mahaba ni tofauti na imani ya kutoa mizimu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa wewe usitumie imani yako ya kutoa jini mahaba kwenye mizimu, hutaweza. Kwa hiyo imani yako hii inatakiwa iongezeke. Haleluya. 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 Kwa lugha nyingine pia, usitake biashara yako iongezeke kama imani yako haijaongezeka. As long as imani yako imeongezeka, na biashara yako itaongezeka. Ongezeko la biashara yako linategemea kwanza kwenye imani ulionayo. Haleluya. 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 Kwa hiyo siku zote, kati ya kitu muhimu sana kwenye maisha yako, kwenye kila eneo la maisha yako, kuhakikisha kinakuwa ni imani yako. Kwenye kila engo la maisha yako, Hiyo ni kwenye ndoa, hiyo ni kwenye biashara, hiyo ni kwenye huduma, hiyo ni popote pale. Hakikisha imani yako inakuwa. Imani zetu zinatakiwa kukua, zinatakiwa kuongezeka. Kama imani zetu hazitaongezeka, uwe na uhakika kuna mahali utakwama. Biblia inasema, okay. Haleluya. Naomba fungua kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20 mpaka 21. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Anasema kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwamba hawa jamaa walikuwa na imani, lakini walikuwa na imani pungufu, maanake haitoshelezi kuweza kupambana na lile tatizo. Alafu anasema kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Sasa kama jamaa hawa walikuwa na imani, walikuwa na imani ndogo kiasi gani? Kwa sababu anasema kama mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, punje ya haradali ni punje ndogo kuliko punje nyingine zozote. Kwamba hawa jamaa imani yao ilikuwa ni ndogo kuliko hata hiyo punje, au shida ilikuwa iko wapi? Hapo kitu gani unajifunza? Kwamba imani pia inapimika. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka, nao utaondoka. Alafu nyuma anawaambia hili jambo mmeishindwa kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Sasa Yesu, unataka utuambie kwamba sisi tuna imani ndogo kuliko hata hii punje? Sicho alichokuwa anakimaanisha. Haleluya. Punje ya haradali. Hii punje ukiipanda ni punje ambayo inakuwa mti mkubwa sana kuliko miti mingi sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kitu gani alichokuwa anawaambia hapa? Mkiwa na imani inayokuwa. Hakuwa anamaanisha wawe na imani ya punje ya haradali, no. Wakiwa na imani inayokuwa wataweza kuhamisha milima. Kwa sababu punje ya haradali ni punje ambayo ukiipanda ikakua, unakuwa ni mti mkubwa sana. Kwa hiyo Yesu anasisitiza tunahitaji kuwa na imani inayokuwa. Huhitaji kuwa na imani iliyodumaa. Imani yako inatakiwa kukua kwenye kila eneo katika maisha yako. Kama imani yako haitakuwa, uwe na uhakika hautahamisha mlima. Wewe unajua kuhamisha mlima sio kazi ndogo. Haleluya. Haleluya. Yaani unaambia punje ya haradali inahamisha mlima wewe. Anachojaribu kuambia hapa, imani yako inatakiwa kukua. Imani yako inatakiwa kuchanua ili uweze kuhamisha mlima. Imani yako inatakiwa kukua. Kwa sababu siku zote kiwango cha tatizo ulicho nacho kina demand kiwango fulani pia cha imani. Kama hakijafika kiwango hicho cha imani, wewe na uhakika hilo tatizo litaendelea kuwepo. Haleluya. Haleluya. Yes. Okay. Andika pointi nyingine. Imani inakupa nguvu ya kuwa na matarajio. Imani inakupa nguvu ya kuwa na matarajio. Biblia inasema imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwenye Kiingereza, King James, Biblia inasema now faith is the substance of things hoped for. Kwa hiyo always ukiwa na imani utakuwa na hope, utakuwa na nini? Na tumaini. As long as umepoteza hope, ni dalili ya kukuonyesha kwamba umepoteza imani au imani yako imepungua. Kama matarajio yako kwenye eneo fulani, mara ya kwanza ulikuwa na matarajio makubwa sana kwamba nikifanya hii biashara nitafanikiwa, lakini baada ya kuanza kufanya biashara hayo matarajio yameondoka, na yameondoka ndani yako, hutarajii, huoni kama utafanikiwa tena kwenye hiyo biashara. Ujue hapo tatizo ni imani. Tatizo sio changamoto ulizokutana nazo kwenye biashara. Najua watu wengi sana ukiwauliza hapa ambao hawana matumaini, maybe anafanya biashara haoni tumaini. Ukimuuliza kwa nini huna matumaini na hii biashara, atakwambia matatizo anayokutana nayo. Kwa kweli kuna hasara nyingi, nadaiwa. Lakini hayo sio matatizo. Sio matatizo yanayofanya biashara yako isiongezeke au isiende mbele. Au sio kinachofanya matarajio yako yaondoke. Kinachofanya matarajio yako yaondoke ni kwa sababu ya imani. Kwa sababu kuna mahusiano kati ya imani na matarajio. Biblia inasema ukiamini lazima utatarajia. Kwa hiyo once imani imeondoka na matarajio yanafanyaje? Yanaondoka. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 18. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Lakini tusome na ule mstari wa 20. Anasema lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Alitiwa nguvu, naomba kalili huo mstari. Alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo huwa inakuja kwa mtu kwa sababu ya imani yake. Narudia tena. Kuna nguvu ambayo huwa inakuja kwa mtu kwa sababu ya imani aliyonayo. Biblia inasema, na Mungu linasema, bali alitiwa nguvu. Kitu gani kilimtia nguvu? Kitu gani kilifanya nguvu ikaja ndani yake? Ni imani. Kwa hiyo unapoamini kuna nguvu huwa inakuja ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, once umesikia neno la Mungu juu ya ahadi fulani ambayo amekupa, alafu ukaamini, kitu mojawapo kinachotokea ndani yako, kuna nguvu ya Mungu inaingia ndani yako. Kwa sababu inasema alitiwa nguvu kwa imani. Alipoamini kuna nguvu iliingia ndani yake. Haleluya. Haleluya. Sasa hii nguvu huwa inakuja kufanya nini? Hii nguvu inayoletwa na imani huwa inakuja kufanya nini ndani ya mtu? Kitu gani hii nguvu imekuja ku accomplish ndani ya mtu? Hii nguvu, kwa sababu naweza nikakuombea ukapata nguvu. Lakini je, hii nguvu inayoletwa na imani huwa inakuja kufanya nini? Haleluya. Haleluya. Sasa angalia. Biblia inasema kwamba ule mstari wa 18 sasa. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Kama unafikiri ni rahisi, sio rahisi hivyo. Haleluya. Kutarajia yasiyoweza kutarajiwa sio kitu kirahisi. Haleluya. Haleluya. Ibrahimu alipoamini akajikuta anaweza kutarajia kitu ambacho kibinadamu huwezi ukakitarajia. Akajikuta anatarajia kuwa na mtoto wakati kanuni za kibinadamu zimekataa. Unatarajia kuwa na biashara kubwa wakati hapo hata 200 huna. Unatarajia kuwa na ndoa nzuri pamoja na rejection za kila namna ulizokutana nazo. Ukiona namna hiyo, ujue kuna nguvu ya Mungu iliyokuja ndani yako kukupa kutarajia kwa namna hiyo. Hakuna kutarajia kwa namna hiyo kunaokuja kibinadamu. Kuna nguvu nyingine imeingia ndani yako inayokusaidia wewe kutarajia. Haleluya. Kwa sababu kibinadamu it's impossible. Huwezi kutarajia vitu ambavyo havitarajiliwi. Ukimwambia mtu atakuona kichaa. Haleluya. Haleluya.
Lakini ghafla wewe ndani yako unaona, mbona inawezekana? Ukiona hivyo kuna nguvu imeingia kwenye moyo wako. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu imeingia kwenye moyo wako. Kwa hiyo moyo wako unaweza kutarajia. Even though watu wakikuona wanaona kama wewe ni kichaa, lakini ndani yako kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inakupa kutumaini, inakupa kuendelea kutarajia kitu ambacho kibinadamu kabisa hakiwezekani. Kwa hiyo imani inaleta nguvu ya wewe kutarajia. Haleluya. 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 Imani inaleta nguvu ya wewe kutarajia. Kuna nguvu ambayo Mungu anaiachilia ndani ya mtu anapoamini. Na kazi mojawapo ya hiyo nguvu ni kukupa wewe kutarajia yasiyotarajilika. Kwa hiyo sasa ukiona kuna mambo ulikuwa unayatarajia alafu ghafla yamepotea hayo matarajio, ujue pia nini kimepungua ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ya kuachilia nguvu za kuendelea kutarajia imepungua. Unajua imani huwa inapungua eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Imani huwa inapungua. Watu wengi wana pretendigi kwamba hajapungukiwa imani. Ukipungukiwa imani usipretend kama hujapungukiwa. Unasema tu umepungukiwa. Haleluya. Unasema tu. Mimi mwenyewe anamwambia Mungu, kwa kweli Mungu, kwenye ile eneo imani yangu imepungua. Yaani kabisa sioni kama kinawezekana, nipe imani. Kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kwa sababu hawa jamaa waliomba, Yesu tuongezee imani. Kwa sababu usipokubali kama imani yako imepungua, hutaomba ombi la namna hii. Hutaomba kwamba Yesu niongezee imani. Yes, kuna wakati unaomba, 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 unaona hilo jambo halitokei. Imani ndani yako inapungua. Ni uhalisia. Usipretend. Ni uhalisia, huwa inapungua. Haleluya. Sasa kitu gani natakiwa kufanya? Ndo hapo wengi tuna miss. Sasa ikishapungua namna hiyo haimaanishi uache kuamini. Unatakiwa ufanye kitu ambacho hiyo imani yako tena itaongezeka. Haleluya. Kwa sababu imani ikiongezeka, nguvu za Mungu ndani yako za kupa tarajio zinaondoka. Lakini hata kama nguvu za Mungu za kupa tarajio zimeondoka ndani yako kwa sababu imani yako imepungua, ukarudi tena ukatafuta hiyo imani, ukatafuta hiyo imani, hiyo imani ikija ndani yako, zile nguvu za Mungu za kutarajia kile ambacho ulikuwa ukitarajia, matarajio kimepungua kwacho, inarudi tena. Kwa kuna watu hapa siku ya leo, kuna eneo fulani ulikuwa unamtarajia Mungu afanye kitu fulani, hajafanya. Lakini baada ya ibada ya leo, imani itaongezeka ndani yako na matarajio yatarudi upya ndani yako. Haleluya. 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 Yes. Kuna wakati unapitia changamoto, unapitia changamoto. Ulikuwa na mistari kabisa, unaamini kabisa kwa kweli. Na Mungu amekuhakikishia kabisa, umeota ndoto hata mara 20, mara 200. Lakini kuna mapito fulani, ndio ile upepo umeshafika katikati. Upepo umepiga, kwa kweli imani yako ina shake. Ina shake. Sasa ikisha shake namna hiyo, unatakiwa ujue kitu cha kufanya. Unarudi mbele za Mungu, Mungu niongezee imani. Sio wachache sana wanaoombaga ombi la namna hiyo. Unaomba Mungu niongezee imani. Unamwambia tu Mungu, kwa kweli Mungu, kwenye hili eneo imani yangu imepungua. Au kama imekufa kabisa, unamwambia Mungu, imani yangu kwenye hili eneo imekufa kabisa. Sioni kama natoboa hapa. Mungu, naomba neno la kunisaidia imani yangu iongezeke. Kwa sababu ahadi yako ni ya kweli, najua ni ya kweli, lakini kwa kweli imani yangu imepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiomba namna hii, kuna neno Mungu ataleta kwenye maisha yako. Anaweza akaleta moja kwa moja akakusemesha, au akatumia mtumishi mwingine yote. Na lile neno likija ghafla, imani ndani yako inainuka kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay, jambo jingine. Imani inafungua mlango kwa nguvu za Mungu kuja kutatua changamoto ulionayo. Imani inafungua mlango kwa nguvu za Mungu kuja kutatua changamoto ulionayo. Nimekwambia imani inafungua, ile pointi ya tatu, nimekwambia kwamba imani inakupa nguvu ya kuwa na matarajio. Maana yake inakupa nguvu ya kuendelea kutarajia yasiyotarajilika. Lakini pia imani inafungua mlango kwa nguvu za Mungu kuja na kutatua changamoto ulionayo. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 11, Biblia inasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uweza wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Alipokea uweza wa kuwa na mimba. Maanake alipokea nguvu za Mungu za kufanya awe mwanamke tena. Alikuwa bibi, awe mwanamke tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ilimsaidia Sara kupokea uweza wa kupata mimba. Sasa kikawaida Sara umri wake na kwenye nani za wanawake, umri wake kuzaa umekoma. Haleluya. Lakini alipoamini kuna kitu kilitokea. Kuna nguvu za Mungu ziliingia kwenye tumbo lake, zikauisha lile tumbo tena, zikalirudisha lile tumbo tena kwenye ile hali ambayo anaweza akapokea mimba, akapokea mtoto. Kwa hiyo imani, kuna mahusiano kati ya imani na nguvu za Mungu za kuja kukusaidia kwenye changamoto ulionayo. Nasema hivi, kwenye tatizo ulilonalo kuna kiwango cha nguvu za Mungu ambacho kinatakiwa kuja hapo kukusaidia kutoka. Lakini hicho kiwango cha nguvu za Mungu hakiji tu hivi hivi. Lazima kuwe kuna imani itakayo connect hizo nguvu za Mungu hadi zije kwenye hilo tatizo. Naomba watu watatu hapa nitolee mfano. Watu watatu. Haleluya. Chukua labda huyu ni mgonjwa, lakini sio mgonjwa, ni mfano. Huyu ni mgonjwa. Sogea hapo. Huyu ni Imani, anaitwa Imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Huyu hapa ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu. Lakini mtumishi wa Mungu anataka kumsaidia huyu apone. Anatakiwa kumsaidia huyu afanyeje? Huyu mtu na sasa, na huyu ni mtumishi wa Mungu na ndani yake Mungu yupo ndani yake na kuna nguvu za Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna nguvu za Mungu ndani yake. Na huyu ni mgonjwa. Na huyu anaitwa nini? Imani. Ili yule pale apone, huyu anatakiwa kumwombea yule. Lakini si tu kumwombea, lazima imani ihusike ili zile nguvu za Mungu zilizoko ndani yake ziweze kumfikia huyu. Kwa lugha nyingine, sogea hapa. Hebu mshike mkono huyu. Unaona? Nguvu za Mungu ziko ndani ya huyu. Lakini nguvu za Mungu ziko ndani ya huyu hazipiti kufika kule, zilipopita hapa. Sio kama mnanielewa. Hili ni bomba linalotakiwa kupitisha nini? Nguvu za Mungu. Imani ni bomba linalotakiwa kupitisha nini? Kwa hiyo ukitoa hili, hata kama huyu ana nguvu za Mungu kiasi gani, yule hapati uponyaji. Zile nguvu hazimfikii kule. Haleluya. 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 Kwa hiyo imani siku zote ni bomba la kupitisha nguvu za Mungu. Sasa wewe sogea pale, wewe rudi hapo. Huyu na yule nani mnene? Yule mnene, si ndio? Haleluya. Tanielewa tu vizuri. Chukulia huyu ni mgonjwa. Si ndio? Tunachukulia mfano, sio mgonjwa huyu. Huyu ni mgonjwa na huyu ni imani. Hebu mshike mkono na mshike mkono. Huyu anataka kumwombea yule apone. Lakini ili nguvu zilizoko ndani yake ziende kwa yule, zinatakiwa zipite kwenye ile bomba. Unajua zile nguvu za Mungu zikija hapa kwa huyu, hatapona completely. Kwa nini? Bomba linalopitisha ni dogo. Haleluya. Bomba linalopitisha ni dogo. Nimemweka huyu mwembamba kwa mantiki ya kwamba bomba limekuwa dogo. Kwa hiyo bomba ni dogo. Haleluya. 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 Tukileta hapa jiwe kubwa, tukasema tunalipush, Hatutaweza kulipush. Lakini tukileta vile vijiko vya babani vilinanilie. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo imani ikiwa ndogo, miracle inakuwa ndogo sana kwa huyo mtu. Au hata uponyaji hautokei kabisa. Kwa sababu the power ambayo imepita ni ndogo. Kwa hiyo imani ikiwa kubwa na power inayopita inakuwa kubwa. Ndio maana nimekuambia kama kuna hivi mlikuwa mnanisikia? Niweka mic. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia kama kuna matatizo yako kwenye maisha yako na unatumia the same faith ulioanza nayo mwanzo ambayo ni bomba dogo, uwe na uhakika hilo tatizo litaendelea kuwepo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mungu awabariki. Mnaweza mkaketi. Haleluya. Kwa hiyo siku zote kuna nguvu za Mungu ambazo zinaachiliwa kwa sababu ya imani. Lakini hizo nguvu za Mungu ili ziende kwenye hilo tatizo ulilonalo kwa sababu ya imani yako, hiyo imani yako pia inatakiwa na uwezo wa kupitisha nguvu za Mungu za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yes, ni muhimu sana. Tuangalie pia kitu kingine. Nimechoka kupanda huku. Haleluya. Okay. Imani inakupa kushuhudiwa vyema na Mungu. Sasa hapa ndo watu wengi sana tupafahamu. Na mimi nilipopafahamu nilishangaa sana. Sijawahi kujua kitu kama hichi. Haleluya. Imani inakupa kushuhudiwa vyema na Mungu. Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Alafu angalia ule mstari wa pili. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. He. Nataka tusome kwenye Biblia ya Kiingereza huu mstari wa pili uelewe vizuri. Tutasoma King James nafikiri. King James anasema ule mstari wa pili, for by it the elders obtained a good report. For by it elders obtained a good report. Kwa hiyo imani haikusaidii kupata tu vitu, ila imani inakusaidia kupata a good report. A good report. Hii good report ni nini? Kwa sababu Biblia inasema ule mstari wa kwanza, imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo imani inakusaidia kupata mambo, tangible things. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani inakusaidia kupata mambo, kupata tangible things. Una imani utapata gari, una imani utajenga nyumba, una imani utafungua biashara. Yes, imani inakusaidia kupata hivyo vitu vyote. Lakini kuna kitu kingine ambacho imani inakusaidia kupata. Inaitwa good report au testimony from God. Na mara nyingi sana mtu mwenye imani anaweza asiishie kupata vitu, lakini always atapata a good report. Always atapata a good report. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ujue kwamba Mungu atakupa kwa sababu ya imani yako ni good report. Na utanielewa, najua unajiuliza, a good report, what is a good report? Utanielewa tu, haleluya. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa siku zote ujue, ambacho Mungu atakupa kabla ya kukupa vitu, unapo exercise imani yako, kitu cha kwanza ambacho Mungu atakupa kabla hajakupa hicho kitu ambacho unafikiri ndio kilitakiwa kiwe cha kwanza, atakupa a good report. Naomba tena watu watatu. Yes, watu watatu tena. Wale wale tu waje.
Utanielewa vizuri sana sana sana. Naomba tutugeukie huku kule. Ya, mkae tu vile vile kama mlivyokaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyu anaomba kazi. Mfano, huyu anamwomba Mungu kazi. Na huyu anamwomba Mungu kazi. Na yule anamwomba Mungu kazi. Huyu amemwomba Mungu kazi, ameona Mungu ajibu, ameacha kuja kanisani, nenda kakae. Huyu amemwomba Mungu kazi, amepata kazi, anakuja kanisani kila siku, anamwabudu Mungu, ananyosha mikono juu. Huyu amemwomba Mungu kazi, hajapata kazi, yupo kanisani kila siku, anamsifu Mungu, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu. Hujanipa kazi lakini mimi najua wewe ni Mungu mwaminifu. Mwaka wa kwanza yupo kanisani, anatoa sadaka, anamshukuru Mungu, Mungu nashukuru sijalala njaa, asante, wewe ni Mungu mwema sana. Mwaka wa pili hajapata kazi, wewe ni Mungu mwema sana, sitaacha kukuabudu, hakuna kama wewe. Mwaka wa tatu, wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita anapata kazi. Nataka nikuulize, huyu na yule nani ana imani kubwa? Mara nyingi sana watu tunaona wale waliopata vitu, wale waliomwomba Mungu akapata vitu, wale wana imani kubwa. Wale ambao bado hawajapata tunaonaga hawana imani. Lakini angalia, wengi sana ambao wameomba wakapata vitu saa hiyo hiyo, wakati mwingine kama Mungu asingewajibu angeacha kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu labda hapa amefika hapa, ndio mwaka wa tano anapata kazi. Huyu hajapata tu kazi, amepata a good report kwa Mungu. Nitakwambia kwa nini. Kwa sababu Mungu ndani yake haoni tu kwamba nimempa kazi, lakini Mungu kitu ambacho amekiona ndani yake kwamba huyu ni mwaminifu, ananipenda mimi. That is a good report. Mungu atamrecommend huyu ananipenda. Ndicho kilichotokea kwa Ibrahim. Ibrahim alipotoa sadaka yake kwa Mungu kwa imani, kitu cha kwanza hakupewa kwamba wewe ndo utakuwa nitakubariki na nini, hakupewa hicho. Kitu cha kwanza Mungu ambacho alimwambia Ibrahim, akamwambia sasa ninajua ya kwamba unanipenda. Haleluya. Unajua hiyo ni kubwa zaidi kuliko kupewa kitu. Mungu kukwambia sasa ninajua ya kwamba wewe unanipenda, hiyo ni kubwa zaidi kuliko baraka zile ambazo Mungu anakupa. Kwa sababu huyu mtu akishafika level hii, akimwomba Mungu chochote atapata. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza utashangaa sana mstari. Hebu nikusomee vizuri. Hebu nikusomee vizuri kwenye Biblia tafsiri nyingine. Amplified. Anasema, for by this kind of faith the men of old gained divine approval. Hallelujah. Unajua maana approval? Unajua maana approval? Yaani imani haikusaidii tu Mungu unapo exercise imani yako. Unaona watu wameomba hichi wamepata, lakini wewe unaomba upate na bado unaenda kanisani. Na bado unafunga. Na bado unatoa sadaka. Hey, huonekani kama umepata chochote, lakini kuna good report mbinguni umepata. Kuna approval mbinguni umepata. Mimi nakwambia sasa hivi unaona kama vile Mungu haoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe the only thing unachokiangalia ni vitu. Lakini Mungu haangalii tu vitu, anaangalia pia na nini? Kaangalia basi hebu tusome pia na kwa nani? Kwa tumsome pia nani? Huyu Kaini, Abel. Abel. Angalia. Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Alifanya hivyo kwa nini? Kwa imani. Alafu angalia Biblia inasema kwa hiyo alishuhudiwa. Hebu sema alishuhudiwa. Wengi tunajua kwamba sadaka ya imani ya Habil ya kutoa sadaka ilimsaidia yeye, pamoja na kwamba alikufa, alikuwa anaongea. Ndio hicho tunaangalia cha kwanza. Lakini kuna hiki cha kwanza alikipata hata kabla hajafa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Hivi unajua maana yake nini Mungu akikushuhudia kwamba wewe ni mwenye haki wangu? Huna chochote, lakini Mungu anakushuhudia wewe ni mwenye haki wangu. Haleluya. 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 Kwa hiyo sasa unapo exercise imani yako, Usisahau kwamba kwenye hiyo imani yako hupati tu vitu. Kuna kitu kingine ambacho Mungu anakupa. Na hicho kitu ni good report, ni good testimony, ni ushuhuda. Mungu anakushuhudia. Mungu anakushuhudia. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, una watu watano, lakini unamtumikia Mungu vizuri sana. Unaendelea kufanya kazi ya Mungu. Yaani unaomba azifu ndo kila kitu kwako. Hehe. Watu wakiangalia wanaona huyu mtumishi mbona, lakini Mungu anachoshuhudia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kwa hiyo sasa huyu atakuwa tu amepata kitu. Lakini huyu katika stage hii hajaishia tu kupata kitu. Amepata tu pia a good report, amepata approval ya kuingia na kuchukua chochote ambacho Mungu amemwekea. Huyu tena ili apate kingine, maybe anataka kubadilisha kazi. Atabidi aanze kuomba, kupambana. Lakini huyu wakati mwingine hatahitaji kuomba, atahitaji tu kuwaza. Unajua kuna point unawaza kitu. Mimi inatokea mara nyingine. Unawaza tu, nahitaji kitu fulani. Alafu then after a few minutes unaona kitu kimetokea. Haleluya. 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 Kwa hiyo imani yako haikusaidii tu wewe kupata vitu, inakusaidia kupata report. Okay, mjitolee mfano wangu. Kuna kitu kilikuwa kinanisumbua sana. Mnaweza mkaketi. Kuna kitu kilikuwa kinanisumbua sana. Hakuna kitu kigumu kama Mungu anakuonyesha vitu vikubwa alafu havitokei. Moyo unauma. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo unauma, yani unauma. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine unafunga, yani unakasirika, unafunga. Ushawahi kufunga kwa kukasirika? Unafunga, unaomba na stili havitokei. Unauliza Mungu shida ni nini? Wakati mwingine ajibu ametulia. Lakini wakati huo huo unaendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu, huachi kuomba. Unakuwa mwaminifu kwa Mungu, huachi kutoa sadaka, huachi kumwabudu. Wewe ukiangalia unaona kama mbona mimi inaonekana sasa sina imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nimekutolea mfano hapa wa hawa watu wawili. Maybe chukulia mwaka wa 5, maana alipata kazi mwaka wa 6, si ndio? Mwaka wa 5. Huyu mtu akija hapa kanisani, alafu mtumishi labda akasema hapa watu wenye imani wasimame. Yule ni rahisi kutokusimama. Akajiona sina imani kwa sababu hakuna chochote amepata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni rahisi sana kutokusimama. Kuona sasa kama mimi ninaamini jamani, mbona hamna chochote nimepata? Sasa hii imani yangu imenisaidia kupata nini? Lakini hujui katika ulimwengu wa leo kitu gani umepata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kwa hiyo wakati una exercise imani yako, wewe unafikiri kuna kitu utapata, lakini kumbe kuna kitu kingine Mungu anaweza akawa anatengeneza ndani yako, anatengeneza patient, uvumilivu. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine, Mungu nibadilishie kazi, hii kazi imenichosha Mungu. Nibadilishie kazi. Unaona kila siku upo kwenye kazi hiyo hiyo, mshahara ule ule. Unafikiri kama Mungu hajakujibu. Kumbe Mungu anakutengenezea kuridhika. Anakutengenezea kuridhika ndani yako. Unajua, usiporidhika na vitu ambavyo uko navyo sasa hivi, why Mungu akupe kingine? Kumbuka hata hichi ulichonacho ni Mungu amekupa. Kwa hiyo God ana expect, sawa, uamini kwamba atakuongezea, lakini enjoy, ridhika na kile ambacho amekupa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa angalia. Mungu amekuonyesha labda kuna kitu hapo unatakiwa upate kikubwa, na wewe uko hapa. Upo hapa. Na wewe unakomaa kitokee kile cha kule. Haleluya. Alafu Mungu kabisa akakuahidi cha kule. Haleluya. Lakini unaomba hakitokei. Lakini unaendelea kumwabudu Mungu, unaendelea kumtafuta Mungu. Unaendelea kumwabudu Mungu, unaendelea kumtafuta Mungu. Wewe unafikiri kama kile kitu hakitokei basi Hakuna chochote kinaendelea kwenye maisha yako. Kumbe Mungu anakutengenezea hapa kulizika hapa katikati. Sijui nieleze vipi hii. Imani ni safari. Imani ni safari ya maisha. Imani ni safari ya maisha. Unapotembea katika safari ya imani, una obtain a good report before you obtain things. Mungu atakupa a good report before giving you things. Ukiokoka mara nyingi ukiomba chochote Mungu anakupa. Haleluya. Ile ni kwa sababu ya utoto. Anakusaidia kwa sababu ya utoto ulionao. Lakini baada ya muda hatataka tu uwe na vitu, atataka kukutengenezea ndani yako kalata. Atataka kukutengenezea ndani yako kalata. A good report. Kuna watu wengi sana hapa wamekuwa wakimwomba Mungu juu ya vitu fulani na hivyo vitu havijatokea. Na wengine wanaona kama vile ni Mungu amewasahau, amewaacha. Hapana. Kuna kitu kikubwa zaidi Mungu anakitengeneza ndani yako kuliko hicho kitu ambacho unakihitaji. Kuna good report ambayo Mungu anaitengeneza ndani yako kuliko hicho kingine unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa sasa ukiwa umemwamini Mungu namna hiyo na umeona Mungu ajibu, ukaacha kuomba, Mungu anaona huyu bado. Lakini Mungu umemwamini Mungu na Mungu bado hajajibu hicho kitu, na still bado unamshukuru, na still bado unamwabudu, na still bado unamtukuza. Mwisho wa siku Mungu atalicommend kwako kwamba wewe ni mtu mwenye haki. Atalicommend kwako kwamba wewe hakika yangu nitakubariki kwa chochote kile. Kwa nini? Kwa sababu tayari umeprove kwamba unampenda. Haleluya. Okay, twende pointi nyingine. Namna ya kuachilia nguvu za Mungu kupitia imani. Namna ya kuachilia nguvu za Mungu kupitia imani. Jambo la kwanza, unaachilia nguvu za Mungu kwa kuomba. Marko sura ya 11 mstari wa 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo njia mojawapo ya kuachilia nguvu kwa njia ya imani ni kwa kuomba kwa imani. Omba kwa imani. Wengi tunaomba lakini hatuombi kwa imani. Kuomba kwa imani maana yake nini? Unapoomba, mimi mfano nikiwa naomba, kuna kitu ambacho huwa nakitarajia kwa Mungu. Kitu cha kwanza ambacho mimi huwa nakitarajia sio Mungu kunipa kile ninachokiomba. Maybe labda chukulia mfano, naomba Mungu nipe kazi. Mimi kitu ambacho huwa nakitarajia wakati naomba, sitarajiagi Mungu kunipa kazi, huwa natarajia Mungu kunisemesha juu ya kile ninachokiomba. Naomba nirudie tena. Nikiwa ninaomba, mfano Mungu nipe kazi, kitu cha kwanza ambacho mimi binafsi huwa nakitarajia ni Mungu kunijibu, sio Mungu kunipa kazi kwanza. Sio kama mnanielewa kitu nasema hapa. Nasema hivi, kuna namna mbili ambazo Mungu anaweza kumjibu mtu. Mfano, mtu akija kwangu labda anaomba hii iPad. Kuna namna mbili ambazo naweza nikamjibu. Naweza nisiongee chochote nikampa iPad. Bwana Yesu asifiwe sana. Au naweza nikamwambia nitakupa kesho. Sasa wengi huwa tunatarajia upewe iPad, si ndio? Huwa tutarajiwi kwamba naweza nikakujibu kwamba nitakupa kesho. Haleluya. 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 Unaenda unaomba Mungu, naomba kazi. Una expect Mungu akupe kazi. Yaani uone umetokea sehemu mpata connection umepata kazi. Sio wengi sana wana expect kwamba Mungu atamwambia neno fulani kwamba mwanangu wewe unataka ufanye biashara, au wewe unataka umtumikie Mungu maybe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa siku zote unapoomba, kitu cha kwanza ambacho ni muhimu Kukitarajia kwa Mungu, kumsikia anasema nini juu ya hicho unachomuomba. Hiyo itakufanya uombe kwa kuconcentrate, uombe kwa kumsikiliza Mungu. Hiyo itakufanya uombe kwa kumsikiliza Mungu. Usiombe tu alafu na kusubiria kwamba kazi itoke. No. Unatakiwa uombe huku unamsikiliza Mungu. Mungu anakujibu nini? Mungu anakujibu nini? Mfano, huwa najipangia masaa ya kuomba. Mfano, nataka kuiombea ibada ya Jumapili. Maybe napanga hii ibada nitaiombea masaa fulani, sitataja. Nitaombea masaa fulani. Maybe naanza kuomba kuanzia Jumatatu. Labda Jumatatu naomba lisali moja. Jumanne maybe naomba masaa mawili. Labda Jumapili, Jumamosi naomba masaa 4 maybe mfano. Sasa inatokea, kuna siku moja imenitokea. Naomba namna hiyo, nilikuwa naombea ibada ya Ijumaa. Napanga niombe maybe mpaka saa 9. Imefika saa 7 dakika 45, Mungu akanambia nimekusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akanambia nimekusikia. Very clear, nimekusikia. Ningekuwa naomba bila kumsikiliza, maana hicho kitu nisingekisikia. Ningeendelea tu kuomba, kuomba, kuomba. Wakati mwingine mambo yako mengi Mungu ameshayajibu wakati unaomba, ila tu hukumsikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ila tu hukumsikia. Kwa sababu gani? Unaomba humsikilizi. Na siku nyingine nilikuwa naomba pia ibada ya Jumapili, ilikuwa ni Jumapili. Na nilikuwa nimepanga labda niombe mpaka saa 7 hivi. Ikafika saa 5 na Mungu akaniambia very clear, nimekusikia. Ikabidi sasa unajua ushajitrain kwamba hapa nalala saa ngapi, usingizi unakuwa hauji tena. Haleluya. Haleluya. Kitu gani nakusemesha hapa? Unapoomba amini kwamba utapokea. Na njia ya kwanza ya kupokea kwa Mungu ni kupokea kwa kupitia neno lake, kitu ambacho atakusemesha wakati unaomba. Ni neno gani linakuja moyoni mwako wakati unaomba? Kabla ya wewe kutazamia kwamba hicho kitu kinaonekana physically, ni neno gani Mungu anakupa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Namna ya kuachilia nguvu za Mungu kupitia imani, kwa kusema kile unachokiamini. Kwa kusema kile unachokiamini. Marko sura ya 11 mstari wa 23. Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa hiyo jambo jingine ambalo natakiwa kulifanya ili kuachilia hiyo nguvu ya Mungu kupitia imani ni kwa kusema kile unachokiamini. Mungu amekuonyesha labda kwenye ndoto kuna kitu fulani amekupa. Kitu ambacho unatakiwa uanze kukifanya baada ya hapo ni kuanza kufanya declarations. Kuanza kukisema. Kama ni kazi, unaisema hiyo kazi. Haleluya. Jambo jingine ambalo nataka ulifanye ili kuachilia nguvu za Mungu kwa njia ya imani, kwa kufanya kitendo. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 17 na wa 26, vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Maana ule mstari wa 26, maana kama vile mwili pasipo roho imekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo imani inaweza kufa, lakini pia imani inaweza kuwa na uhai, na uhai wa imani ni matendo. Kwa hiyo kuachilia nguvu za Mungu ziende kwenye tatizo lako kupitia imani, kitu ambacho unatakiwa ukifanye ni kusema. Haya, sifa za imani. Andika sifa za imani.
Sifa za imani. Imani kwenye huo mstari wa 26 tuliosoma anasema kwamba maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo kama imani inaweza kufa, maana imani pia inaweza kuzaliwa. Kama imani inaweza kufa, maana pia imani inaweza kuzaliwa. Kwa hiyo sifa ya kwanza imani, imani inaweza kuzaliwa na imani pia inaweza kufa. Lakini pia imani inaweza kuongezeka na imani inaweza kupungua. Yesu aliwaambia wanafunzi wake waliposhindwa kumtoa pepo, akawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa hiyo imani inaweza kuongezeka na imani pia inaweza kupungua. Imani pia inaweza kutindika, na si mapenzi ya Mungu imani yako itindike. Imani inaweza kutindika. Nitafuta hili neno kwenye lugha za Kiingereza, wanasema imani inaweza kufeli. Yesu alimwombea Petro kwamba Petro, nimekuombea imani yako isitindike, maana yake imani yake isifeli. Si mapenzi ya Mungu imani za watu zifeli. Imani ya Yuda ilifeli, hakuona namna tena ya kumrudia Mungu. Haya, tuendelee mbele. Utajuaje kama imani yako imepata shida? Utajuaje kama imani yako imepata shida? Jambo la kwanza, ukiona umeanza kunung'unika juu ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuonyesha tu hapa ili ujue hivi vitu na ujijue uko kwenye eneo gani. Ukiona umeanza kunung'unika juu ya jambo fulani, unatakiwa ujue kwamba imani yako imepata shida. Mtu yeyote ambaye ananung'unika juu ya jambo fulani, yaani kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ujue kwake kwenye hilo jambo, imani yake imepata shida. Ukiona unanung'unika kwa habari ya ndoa, ukiona unanung'unika kwa habari ya kazi, unamnung'unikia Mungu au mtu au chochote kile, kwa habari ya chochote kile, ujue imani yako kwenye hilo eneo imepata shida. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao. Sasa hapa ni baada ya wale 12 waliokuwa wametumwa kuipeleleza nchi ya Israeli kurudi na kutoa ripoti. Walipotoa ile ripoti, watu wakaanza kunung'unika kwamba Musa anataka utupeleke kule tukafe. Wakaanza kunung'unika, wakaanza kulalamika. Mungu akatokea. Alipoyaona manung'uniko yao, Mungu alitokea na Mungu akawaambia, na Mungu akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Kwa hiyo kunung'unika sio tu kwamba huna imani, ila unakuwa mnamdharau Mungu. Ushawahi kumdharau Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaponung'unika unamdharau Mungu. Unaponung'unika juu ya situation fulani, ujue unamdharau Mungu. Mimi nafikiri miaka michache iliyopita nilibidi nimwambie tu Mungu, nimwambie Mungu, haijalishi itakuwaje, ila sitanung'unika, sitalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu niligundua kunung'unika ni kumdharau Mungu. Sasa nisingetamani kumdharau Mungu. Haleluya. Baada tu ya wale watu kuanza kunung'unika, Mungu akamtokea Musa akasema, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Kwa hiyo kunung'unika ni ishara. Ukiona una manung'uniko ndani yako kwa habari ya chochote kile katika maisha yako, unatakiwa ujue kwamba kuna shida kwenye imani yako. Kwa sababu hapa anasema wasiniamini hata lini. Kwenye manung'uniko ya wana wa Israeli, Mungu aliona kwao kutokuwa na imani.
Kwa anytime unanungunika, unatakiwa ujue kwamba ndani yako tayari kuna shida kwenye imani. Imani yako imepata shida. Kwa hiyo unahitaji kwenda mbele za Mungu kuomba, Mungu nisaidie, niongezee imani. Haleluya. Haleluya. Lakini jambo jingine, utajuaje kama imani yako imepata shida? Ukiona unasumbuka. Ukiona unasumbuka. Mathayo sura ya 6 mstari wa 25 na nitasoma na mstari wa 30 na 31. Mathayo sura ya 6 mstari wa 25, 30 na 31. Ule mstari wa 25 anasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini, mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni, ule mstari wa 30 sasa. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Unajua kuna tofauti ya kusumbuka na kutafuta kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona leo umefanya hichi, kesho umefanya kile, kesho kutwa umefanya kile, unajua hapo unasumbuka. Kuna salamu moja huku Mwanza sijaisikia sikia, nasema habari za mahangaiko. Habari za mahangaiko we, kwamba umetoka kuhangaika, yani wewe umetoka kazini na wanakuambia habari za mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona yani wewe uelewe ufanye nini, unashika hiki, unashika kile, unashika hicho, ujue tatizo wewe huna imani. Leo umeshika biashara hii, kesho kutwa umeshika biashara nyingine, ujue tatizo hapo ni imani. Inabidi utafute imani. Maana vitu unavyovifanya unavifanya kwa kubahatisha, hufanyi kwa imani. Haleluya. Jambo jingine, ukiona umekuwa mwoga, ujue imani yako imepata shida. Umekuwa mwoga. Mathayo 8 mstari wa 26, akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mbona mmekuwa waoga? Kwa hiyo woga ni ishara ya kutokuwa na imani. Na kusaidia tu hapo, ili ukiona kuna hivi vitu ndani yako, ujue imani yako imepata shida. Unatakiwa uitengeneze imani yako. Uanze kuomba Mungu, niongezee imani. Akamwambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Kwa uoga ni ishara ya kutokuwa na imani. Haleluya. Haleluya. Lakini jambo jingine, unaposhindwa kupata matokeo kwenye jambo ambalo ulikuwa unapata matokeo. Unaposhindwa kupata matokeo kwenye jambo ambalo ulikuwa unapata matokeo, ni ishara ya kwamba imani yako imepungua. Hawa tulisoma habari za wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaomba, wanaombea watu, pepo wanatoka. Wanaombea watu, pepo wanatoka. Ghafla this time wanamwombea mtu, pepo atoki. Wanamwombea mtu, pepo atoki. Yesu alipowatokea hakuambia kwamba hawajui kukemea, aliwaambia kwamba kwa sababu ya upungufu wa imani yao. Kwa hiyo kama kuna jambo ulikuwa unalifanya na lilikuwa linakupa matokeo, alafu ghafla umeingia maybe kwenye level nyingine unalifanya jambo hilo hilo alafu upati matokeo, ujue shida pia ni imani. Shida ni imani. Nini cha kufanya unapoona imani yako inapungua? Nini cha kufanya unapoona imani yako inapungua? Jambo la kwanza, tafakari ile ahadi ya Mungu kwako. Tafakari ile ahadi ya Mungu kwako. Tafakari ahadi ya Mungu kwako.
Kwa hiyo ndio maana mara nyingi Mungu akikusemesha kitu ni muhimu ukakiandika. Ni muhimu sana ukakiandika, kwa sababu hicho kitu utahitaji kukitafakari mara kwa mara. Utahitaji kukitafakari mara kwa mara. Unapotafakari neno, imani inajengeka ndani yako. Unapotafakari jambo, imani inajengeka ndani yako. Lakini jambo jingine ambalo unatakiwa kulifanya, soma neno na kusikiliza. Soma neno na kusikiliza. Soma neno na kusikiliza. Wewe imani yako unaona imetindika kwenye hilo jambo, upo tu. Unatakiwa usome Biblia. Kuna mstari unaweza kukutana nao kwenye Biblia wakati unasoma, ukainua imani yako, ukauisha imani yako. Lakini jambo jingine, mombe Mungu akuongezee imani kwa kukupa neno. Mombe Mungu akuongezee imani kwa kukupa neno. Mungu alimwombea Petro imani yake ilipotindika, ilipokuwa inataka kufeli, Mungu alimwombea. Kwa hiyo pia kuna nafasi ya kujiombea pale unapoona imani yako inatindika. Unaweza kusimama hapo ulipo.